Kwa majina naitwa Engineer Ezra John Chiwelesa, ni mkazi wa Biharamulo, eneo inaitwa Rukaragata. Nimerejesha fomu siku ya leo, nilichukua fomu jana tarehe 14 na nimezirejesha leo, kwa hiyo ndo nimemaliza kukabidhi kwa mkurugenzi wa uchaguzi wa jimbo la Biharamulo. Ni nyumbani hapa, kwa hiyo kuna vitu ambavyo nilikuwa nawiwa kuviona kama vikifanyika nyumbani, lakini zaidi ni haki yangu ya kikatiba. Unajua chama chetu kina demokrasia. Sasa kwa sababu kwa system ya chama nafasi zilikuwa wazi, nikaona na mimi nishiriki, na endapo chama kitanipitisha kwa ajili ya kusimama, then niweze kupeperusha bendera ya chama. Lakini kikubwa zaidi kinachonisukuma, kila mmoja anaona mambo ambayo yanafanywa na rais wetu, hasa serikali ya awamu ya 5, mambo makubwa yaliyofanywa. Kwa hiyo naamini kama kijana nikipata nafasi ya kushiriki na jemedali huyu ambaye yuko mbele yetu, kuna vitu vingi ambavyo tunavitamani hapa Biharamulo, naweza nikashiriki kama kiungo ili kuweza kuvikamilisha na kuvifanikisha hapa nyumbani. Tumemaliza mchakato wa kurejesha fomu, tutaenda kwenye mchakato wa kura za maoni, lakini hayo yote hayakufanya kwamba uchaguliwe. Kuna idara ambayo ni ya mwisho ambayo itafanya uteuzi. Kwa hiyo tunachojaribu kufanya hapa ni mchakato, kwa sababu tumesema chama chetu ni cha demokrasia, ndio maana wametokeza watu wengi, hakuna mtu ambaye anamiliki hiyo nafasi. Lakini tunavyoenda mwisho wa siku, hata kama mko 200, ulimsikiza Kinana juzi alivyoongea Dodoma, hata kama mko 500, at the end of the day tunahitaji mtu mmoja wa kusimama kwa ajili ya chama. Kwa hiyo wote mwisho wa siku tutaunganisha nguvu ili tushinde viti vyote vya udiwani, tushinde viti vyote vya ubunge, na kura za rais hizo siwezi kuongelea kwa sababu huko tushamaliza. Rais anasimamia nidhamu. Kwa kama unamheshimu rais na unaheshimu taratibu zetu za chama, hutaki kwenda nje kuchafua mtu, kwa sababu nidhamu inaanza pamoja na kwa kulinda, kwa sababu kuchafua mtu ni miongoni mwa makosa ya maadili. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu anatakiwa kwenda kufanya hivyo. Unapofanya hivyo automatically umejidisqualify, kwa sababu unatutenganisha. Tunapitia mchakato, ila baadaye tutabaki kuwa timu moja. Hata ungeongoza kwa kura ngapi, baadaye utakavorudisha majina hapa tunabaki kuwa pamoja. Sasa ukianza kuwachafua wenzio, mnawezaje kuungana watu 90 mkae tena timu moja mwanze kusimamia mtu mmoja kama mnachafuana?
Kwa majina naitwa Biadia Rashid Mamu, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Biharamulo. Toka jana tarehe 14 mwezi wa 7, wanachama waliojitokeza kuomba nafasi ya uwakilishi katika jimbo la Biharamulo ni wanachama wasiopungua 35 mpaka leo asubuhi hii. Kati ya hao wanawake wako 6 ndio waliojitokeza, na nimefurahi sana kwa kweli, wanawake nao wamehamasika. Kwa hiyo inaonekana ni jinsi gani serikali ya awamu ya 5 inapochapa kazi mpaka kina mama pia wanahamasika wawe viongozi katika majimbo yetu. Kati ya hao waliojitokeza yako marika ya kati, kuna vijana, vijana ni wengi zaidi, kuna kina dada waliojitokeza, wapo na kina mama. Kwa hiyo marika yote kwa kweli yamezingatiwa. Mpaka sasa hivi tumeendelea kufuata maadili na kanuni za uchaguzi na maadili ndani ya chama kuhakikisha fomu zinachukuliwa kwa namna tulivyoelekezwa na Chama cha Mapinduzi kutoa hizo fomu zote ili wanachama wote waweze kupata haki zao za msingi. Maana kugombea ni haki ya mwanachama yoyote ambaye ametimiza sifa za wanachama wa Chama cha Mapinduzi.